Asante kwa kuichagua kuitazama Azam TV ya Azam TV. Karibu sana katika kipindi cha MEDI COUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili usiku. Utakuwa nami Dafrosa Prosper, tafadhali fuatana nami uweze kufahamu basi ni vitu gani hasa ambavyo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Siku hii ya leo tutakuwa tukizungumzia ugonjwa wa saratani ya kibofu cha mkojo. Tutakuwa naye Dr. Caroline Swai kutoka hospitali ya Ocean Road, taasisi inayoshughulika na magonjwa ya saratani iliyoko jijini Dar es Salaam. Atakuja kutuambia saratani ya kibofu cha mkojo nini chanzo chake, dalili zake, lakini pia saratani hii inaathiri hasa sehemu gani na pia ina stage ngapi. Tafadhali fuatana naye uweze kujifunza kwa makini kuhusiana na swala zima la saratani ya kibofu cha mkojo ili na wewe upate kuwa mwalimu wa mtu mwingine juu ya maradhi haya ya saratani.
Saratani ya kibofu cha mkojo ni saratani ambayo inaanzia katika kibofu cha mkojo chenyewe. Chanzo chake kwanza tunasema kwamba ni risk factors ambazo ziko nyingi. Mojawapo ni mtu anayevuta sigara, kingine ni unywaji wa pombe, cha tatu ni watu ambao walipata kuugua kichocho siku za nyuma, pia inaongeza risk ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Kingine watu ambao walipata risk ya kupata mionzi au kupata tiba ya mionzi eneo hili la kwenye nyonga. Kingine ni kwamba watu ambao wamekuwa exposed katika mazingira ambayo yana chemicals, organic compounds ikiwemo kama benzene. Kwa nikimaanisha maybe watu ambao wanafanya kazi katika viwanda maybe vya raba au vya petroleum, na wengi ambao wanafanya kazi na chemicals kama watu wa masaluni, changanya changanya zile chemicals kwa ajili ya kuweka kwenye nywele na vitu kama hivyo. Wale ambao wanapata exposure vile wana risk kubwa ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Ukipata mionzi ya eneo hili inamaanisha kwamba ukiwa katika early age, na maana umri mdogo, ni kwamba unapata ile mionzi na tabia ya kubadilisha seli za kwenye eneo hili la kibofu. Kwa mabadiliko yale kama maybe yakiwa katika hatua za mwanzoni, tuseme yasiporekebishwa, kwa sababu mwili huwa una tabia ya kurekebisha seli zake, zile ambazo zimepata matatizo huwa zinakufa, zinaondolewa ili zije nyingine. Kwa maana asipopata marekebisho hayo, inamaanisha kwamba zile seli ambazo zimeshapata shida, maybe default katika DNA, zina uwezo wa kuendelea kukua na zaidi na zaidi na kupata saratani katika umri wa mbeleni. Katika riski ya pombe na sigara, zile chemicals ambazo zinapatikana katika pombe na sigara ndio zinasababisha mabadiliko katika vinasaba, na maanisha DNA. Na yes, so kwa mtu ambaye anakunywa pombe na kuvuta sigara kwa muda mrefu, na maana anapata exposure zile chemicals kwa muda mrefu, na kwa ikitokea kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaweza kurekebishwa na mwili, basi mabadiliko yale yanazidi kuendelea na maana inatengenezwa saratani siku za mbeleni. Yeah. Dalili za saratani ya kibofu cha mkojo ni kama ifuatavyo. Kwanza, katika hatua za awali huwaga mtu anakuwa, yani saratani iko katika hatua za mwanzoni, mgonjwa anakuwa hana dalili sana. Nikimaanisha kwamba kama ni uvimbe tu huko ndani, inawezekana asipate shida yoyote katika mkojo, lakini ugonjwa unaozidi kukua na kuingia katika vile mfuko wa mkojo ni mfuko ambao una nyama. Kwa hiyo unapozidi tusema kuextend kwenda kwenye zile nyama za kwenye mfuko wa mkojo, ndo hapo dalili zinapoanza. Na dalili ni kama ifuatavyo. Mwanzoni unaweza kuwa unapata choo kidogo chenye damu. Chenye damu kinakuja kina cut off, lakini ni kwa muda mrefu. Choo ambacho unapata inamaanisha mkojo ambao unachanganyika na damu. Dalili nyingine ni maumivu katika maeneo haya ya nyonga, especially wakati unakojoa, kwamba ukikojoa unapata maumivu. Dalili nyingine ni maumivu pia katika nyonga yenyewe wakati wote. Sio kwamba lazima mpaka ukakojoa ndio upate maumivu. Maumivu tu kwenye nyonga ambao unakuwa haujui dalili yake inakuwa inaanzia wapi. Kitu kingine ni kupitisha uchafu katika mkojo. Inawezekana isiwe damu, lakini unakuwa unapitisha uchafu ambao unatoka katika ule uvimbe ambao umeanzia katika kibofu chako cha mkojo. Kwa hiyo unapitisha uchafu ambao hauelewi, ni dalili ambazo sio nzuri na lazima uende kwa daktari aweze kufanya uchunguzi zaidi. Kingine ni kwenda chooni kila wakati, kwamba maybe mimi naweza kusema kwamba nikibana mkojo naweza nikavumilia maybe for the next 5 minutes, Kama kuna mtu chooni, lakini yule ambaye anakuwa na dalili hizo hawezi kuvumilia. Akishapata haja ni wakati ule ule aende akajisaidie hiyo haja ya mkojo, yeah. Na pia wanakuwa wanakojoa kila wakati wakati, kila mara. So stage 1 ni kwamba ugonjwa uko katika hatua za awali, na mgonjwa akigundulika katika hatua hii, mgonjwa anaweza akatibika kama akipata matibabu maalum. Na jinsi mgonjwa anavyozidi kusonga mbele ndio inakuja stage 2, unavyozidi zaidi stage 3 na mpaka stage 4 ambao tunasema kwamba ugonjwa umehama kutoka kwenye kibofu cha mkojo umeingia katika structure za karibu na kibofu cha mkojo. Maybe imeenda katika njia ya haja kubwa, maybe imeenda kwenye matumbo na organs nyingine za kwenye mwili, maybe kwenye mifupa na vitu kama hivyo. Jinsi ugonjwa unavyozidi kusonga mbele ndio jinsi mgonjwa anavyopata shida zaidi ambazo zinaletwa na ugonjwa. Nikimaanisha kwamba mgonjwa katika stage ya awali atapresent na vitu ambavyo ni vichache zaidi, lakini jinsi ugonjwa unavyozidi kusonga mbele ndio dalili zinavyozidi kuwa nyingi, ikiwemo na maumivu. Na kwa sababu ninavyosema kwamba stage inavyozidi kusonga mbele na ugonjwa unavyozidi kusonga katika structure nyingine, namaanisha kwamba kwa mfano kama stage 4 mgonjwa ata present maybe na maumivu zaidi, ata present maybe na maumivu katika wakati wa kupata haja kubwa, ata present maybe na maumivu ya mifupa kwa sababu imeshahamia katika mifupa, unlike stage 1 ambao atakuwa na present maybe na kupitisha mkojo ambao umekuwa mixed na damu. Yeah. Sasa kwa upande wa matibabu, inategemea na hali ya ugonjwa, kwamba mgonjwa akishafika hospitalini tunamwangalia, tunamchunguza, tunamfanyia vipimo kuweza kujua ugonjwa katika hali gani, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne. Kwa vipimo tunavyoanza navyo ni vipimo vya damu kama kawaida, tuna rule out ugonjwa umesambaa kwa kiwango gani, kwa tutafanya vipimo vya kama picha ya kifua, picha ya tumbo, vipimo cha kupima mkojo wenyewe, kipimo cha kupima eneo hili la kwenye nyonga kuangalia ugonjwa umeenda kwa kiwango gani. And then baada ya hapo sasa tunaingia katika matibabu. Na matibabu yenyewe inategemea na stage. Kwa stage za awali ambao ugonjwa haujashika katika kibofu cha mkojo, yaani haujashika na zile nyama za kwenye ile bladder wall, I think I can say bladder wall, hajaishika ule uvimbe haujashika kwenye bladder wall, matibabu yake ni rahisi kwamba wanaenda wanatoa ule uvimbe kwenye chumba cha upasuaji, wanaondoa ule uvimbe, then baada ya hapo ndio kuja huku kwetu kwa ajili ya matibabu. Matibabu yake yanakuwa ni kwa hatua za awali ni dawa tu za drip. Lakini katika ugonjwa ambao tayari umeshajishikiza katika zile kuta za kibofu cha mkojo ni changamoto kidogo, kwa sababu matibabu yake pia ni extensive naweza kusema. Nikimaanisha kwamba hatua ya awali inabidi kwanza kuondoa kibofu cha mkojo. Sasa kidogo ni changamoto kwa wagonjwa wengi kwamba waambie wanaondoa kibofu cha mkojo pia inakuwa ni shida. Kwamba tunaondoa kibofu cha mkojo na tuna ile njia yake ya kawaida tunaipeleka upande mwingine. Nikimaanisha kwamba umezoea kupitisha njia ya mkojo katika njia ya mkojo kama kawaida tunavyojua maumbile ya mwanaume na mwanamke, lakini tunaipeleka kule kwenye unakopitishia njia ya haja kubwa. Tunakupa training kwa muda jinsi ya ku withheld, kwa sababu itakuwa inaingia fluid badala, inamaanisha maji maji badala ya haja kubwa. Kwa hiyo tunakupa training kwa muda jinsi ya kufanya ku withheld ile maji ambayo atakuwa ndo mkojo sasa baada ya upasuaji. Na baada ya hapo naenda kwa upasuaji, wanaondoa kibofu, wana diverge njia ya mkojo kwenda katika njia ya haja kubwa. Then baada ya hapo unakuja kwetu Ocean Road kwa ajili ya dawa kwa matibabu zaidi, nikimaanisha kwamba mionzi pamoja na dawa ya drip. Yeah. Kitaalamu ambayo inaitwa chemotherapy. Ila kuna utaalamu mwingine kwamba katika nchi ambazo zimeendelea kwamba wanaweza wakafanya wakamtengenezea kifuko kwa ajili kina act kama kibofu cha mkojo, lakini kinakuwa not per se like kibofu cha mkojo chenyewe, kinakuwa tu kinakuwa na uwezo kwa kustore ile mkojo kwa muda mrefu as compare na, kwa sababu sio njia yake ile ambayo imezoea kawaida kwamba ikiingia kwenye kibofu cha mkojo kinakaa kinatulia, baada ya muda ndo una sense kwamba nataka kwenda kujisaidia, and then ndo naenda kujisaidia. Yeah.
Jinsi tunavyofanya kazi yetu hapa ni kwamba mgonjwa analeta sputum au makohozi, Kama hii. Akishaleta makohozi hayo yamefika kwenye kitengo chetu, tunayahakiki kama jina, wodi alikotoka au ni mgonjwa wa nje. Kisha ya hakiki tunaweka, tuna dokumenti kwenye baadhi ya kompyuta zetu. Jiva hapa tunatumia Jiva na counter book zetu ambao vile vile tunaweka kumbukumbu huko. Baada ya hapo tunaipa namba ya huku maabara. Tukishaipa namba hiyo sample ambayo inakuwa ni moja kati ya jina la yule mgonjwa, inafanana namba ya maabara tofauti na ile ya faili namba, ndio tunaotesha katika media za aina tatu. Hii ndio MacConkey agar ambao tunaoteshea kwa mdudu ambao kama tunamtafuta Pseudomonas aeruginosa. Hii tunaoteshia general pyogenic coughing kama yule Streptococcus pyogenes ambaye ana cause beta hemolysis. Unaona kuna damu hii. Sasa yeye ana tendency ya kuila ile damu na kuproduce toxic. Kwa ana produce beta hemolysis kwenye hii blood agar. Kwa tunaweza kumtambua huku na vile vile kwa kumwekea identification yake kama ni mwenyewe au sio mwenyewe, unamwekea bacitracin. Kama atakuwa sensitive na bacitracin, unajua kweli huyu ni Streptococcus pyogenes. Hii ni chocolate agar. Ni sawasawa, hii ni blood agar. Tunaihiti hii blood agar ibadilike iwe chocolate agar, huku anaota Streptococcus pneumo. Huyo Streptococcus pneumo naye kuweza kumtambua kama ni Streptococcus pneumo, tunamwekea optochin. Optochin tukiweka hiyo, akiwa sensitive kwa hiyo optochin, tunajua huyu ni Streptococcus pneumo. Hii ni wire loop yetu ambayo tunatumia kwa kuoteshea, na hii ni incinerator. Incinerator hii ina moto mkali zaidi, itaunguza hii wire loop iwe ya moto zaidi. Kwa hiyo hii wire loop tunapoiunguza humu, tunahakikisha kuwa kwenye wire loop hakuna aina yoyote ya bakteria ambayo yuko kwenye hii wire loop yetu. Kwa hiyo naiweka humu ndani, una touch ya makohozi kidogo, kisha touch una emulsify kwenye hii chocolate agar. Ukisha emulsify, unapo emulsify hii kwenye chocolate agar hapa, inabidi tena uirudishie wire loop kwenye incinerator yako hii tena uiunguze. Ukiunguza tena hii wire loop yako hii, unaipoza. Ukiipoza hii, unaanza kusambaza pale ulipoweka yale makohozi, ulipoemulsify ile makohozi, unakwenda hatua ya kwanza ambayo ni A, unaweka wire loop yako tena kwenye incinerator. Manake hapa ulipoweka kwa mara ya kwanza wadudu watakuwa numerous, watakuwa wengi zaidi. Hii hapa ni optochin disc. Sasa hiyo optochin disc hii ukishamaliza hapo, unaichukua hii optochin disc hii unaweka hapa. Ina maana kama kesho nikija kusoma hii, kutakuwa na duara kama la mnavyoona duara ile edha la mwezi. Unajua hapa sasa imekuwa wadudu wamekufa, yani wanakuwa wamekufa, wanaweka mviringo. Kwa hiyo ina maana kama umeona iko hivyo, manake wadudu wamekufa. Kama amekufa, manake yule mdudu ni kweli Streptococcus pneumoniae. Ukiona wadudu wameota mpaka kwenye diski, sio mwenyewe, ni strain nyingine ya bakteria. Kwa hiyo tunaachana naye. Baada ya hapo Nakuja kuincubate kwa yule mdudu anahitaji oxygen. Hii ndio aerobic, ndio naweka kwenye incubator yake. Nafunga mlango. Hizi mbili naweka kwenye carbon monoxide. Incubator yake ndio hii. Kwa hiyo nakuja kuzi incubate humu ndani. Baada ya asubuhi nimeona kilichoota humo ndani ni wadudu gani hao. Nachukua hizo pleti zangu tena nilizokwisha otesha hizo, na ile ambayo niotesha kwenye incubator ya oxygen, nachukua pleti yangu naambatanisha na zile nilizoweka kwenye carbon monoxide. Baada ya hapo nasoma wadudu wangu. Huyu kaota kwenye makonke, amechange color kwa pinkish. Kwa huyu ni normal flora kwenye makonke. Angekuwa ni non-lactose fermenter ningemfanyia oxidase na indo kumtambua. Kwa hiyo ni normal pathogen kwenye makohozi. Kwenye blood agar naye kaota huyu. Na huyu ukiangalia ameproduce beta hemolysis. Kwa hiyo namfanyia kazi huyu Streptococcus pyogenes. Na kwenye chocolate agar huyu aliota na C ambaye nilikuwa nategemea angeota kama Streptococcus pneumo. Wameota wadudu wengine ambao sio wanaokozi upper respiratory tract infections. Na ikaota mdudu mwingine ambao hata kwenye opto chini yangu hapa amekuwa resistant. Kontadili na huyu aliyeproduce beta hemolysis kwenye blood agar. Huyu ndio anamsababishia zaidi mgonjwa kukohoa. Kwa huyu sasa ndio nitamfanyia kazi kwa kumwekea dawa ili aweze kufa, na mgonjwa tukimpa hizi dawa ambazo nimwekea hapa ne anapona mara moja. Inakuwa sio matibabu ya kubahatisha, yanakuwa ya kisayansi zaidi. Baada ya hapo nachukua a single colony kwa huyu Streptococcus pneumo na touch a single colony. Hii ni numerous ya bakteria nimechukua kama Watanzania wote. Tukisema koloni kama Watanzania tulioko ndani ya Tanzania kama koloni la Kiingereza ni wengi mno bakteria hawa. Ndio tuna single colony, ni wadudu wako wengi mno. Naweka kwenye normal saline na emulsify kwenye normal saline. Baada ya hapo, hii niliyochukua wadudu wangu hao naweka kwenye media nyingine Muller Hinton kwa ajili ya kuwawekea dawa. Tayari nimeshasambaza. Hii natupa kwenye disinfectant isije kamwathiri mtu mwingine. Baada ya hapo nachukua dawa ambayo ni sensitive kuweza kumuua huyu mdudu. Nachukua hii ya kwanza, azithromycin. Chukua hiyo azithromycin hii naweka hapo, funga. Nachukua diski ya pili, dawa ya pili ambayo ni ciprofloxacin. Nachukua hiyo ciprofloxacin naweka hapa. Baada ya hapo nachukua diski nyingine gentamicin. Chukua gentamicin hiyo naweka hapa. Baada ya kuweka gentamicin nachukua dawa nyingine inaitwa penicillin. Chukua hiyo penicillin hiyo diski yake naweka hapa.
Baada ya hapo tunamwekea dawa nyingine tetracycline, namwekea hapa. Kwa hapo plate imekamilika na hizo diski. Nafunga, narudishia hizi diski zangu humu ndani, funga, naweka tena kwenye incubator ya kutumia oxygen, sababu yeye anahitaji hewa ya oxygen. Baada hapo nafungua tena incubator yangu hii, naweka diski zangu humu ndani na hiyo plate yangu ambayo nimeweka huyo mdudu, nafunga. Hii inakaa vile vile masaa 24. Baada ya hapo, baada ya masaa 24 kupita, natoa tena ile plate yangu kwa ajili ya kusoma, kuangalia wale wadudu waliota wamerespond kwa dawa gani. Mkiangalia hapa, dawa ya kwanza yenye zoni kubwa ina 40 mm hii hapa, ambao ni ciprofloxacin, imerespond. Umeona hii cycle yake ilivyokuwa kubwa? Ina maana huyu hata mgonjwa akipewa hii mara moja kikohozi chake anapona. Kwa kusoma hii mdudu wetu tunakuwa tumeshamtambua hapa na dawa za mgonjwa.
Viazi vyekundu ambavyo hujulikana kama beetroots kwa Kiingereza ni viazi vya mimea aina ya beets, na viazi hivi huwa vya rangi nyekundu, vingine vikiwa vya rangi ya manjano au vyeupe. Utafiti uliofanyika siku za karibuni katika vyuo vikuu vya tiba vya Barts na London School of Medicine nchini Uingereza umeonyesha kuwa unywaji wa juisi yenye viazi vyekundu kila siku kwa watu wenye shinikizo la damu la kupanda husaidia kupungua shinikizo la damu. Viazi vyekundu vina madini ya nitrate ambayo husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu na hivyo hupunguza shinikizo la damu, lakini pia huimarisha kuta za ndani za mishipa ya damu. Unaweza kutumia viazi vyekundu kama juisi ya kusaga au ukachanganya na matunda mengine kama maembe na kadhalika. Lakini pia unaweza kunywa glasi moja ya juisi ya viazi vyekundu kila siku peke yake au zaidi ya glasi moja kila siku kama umechanganya na matunda mengine. Viazi hivi vina madini ya potassium, chuma, vitamin A, B6 na C, protini pamoja na wanga. Pamoja na kusaidia kupunguza shinikizo la damu, faida nyingine za viazi vyekundu ni kusaidia kuongeza damu mwilini, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo hasa kwa wazee. I say, anza kutumia beetroot leo kwa faida kemkem kiafya.